Online TV.
Mgombea au kiongozi wetu atakayepeperusha bendera yetu anatakiwa awe ni mgombea wa aina gani? Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea urais wa Chadema lazima awe mwenye historia ndani na nje ya chama ya kuaminika kwa msimamo wake. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wa Chadema lazima awe ni yule mwenye uwezo wa kuamsha na kuunganisha nguvu kubwa ya umma inayohitajika ili kushinda uchaguzi mkuu huu. Hatutashinda kwa mvua za kawaida za masika ya kiuchaguzi. Tutashinda kwa kutengeneza kimbunga cha wapiga kura na umma wa Tanzania ambacho yeyote atakayejaribu kukizuia kitamsomba na yeye mwenyewe. Kimbunga hicho cha kisiasa na kiuchaguzi hakiwezi kutengenezwa na mgombea asiyekuwa na historia yoyote ya mapambano ya kidemokrasia, asiyekuwa na msimamo unaoeleweka na ambaye uaminifu wake ni wa mashaka. Tatu, waheshimiwa viongozi, tunahitaji mgombea atakayeweza kuwainua wagombea wa ubunge na udiwani wa chama chetu. Mgombea asiyeweza kuinua hisia kali za wapiga kura hataweza kuingiza watu wetu barabarani kwa idadi inayohitajika pale kura zetu zitakapoibiwa au pale ambapo wagombea wetu walioshinda watakapozuiliwa kutangazwa.
Asante Mheshimiwa Lissu. Naomba maswali matatu. Maswali matatu Mheshimiwa Mnyika.
No, maji yako. Maji.
Alo, alo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa jina naitwa Richard Choge Magori, katibu wa Chadema wilaya ya Butiama. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, swali. Tarehe 27 tulikupokea uwanja wa ndege pale tukiwa na hamasa kubwa na umati mkubwa wa Dar es Salaam ulisimama. Je, leo una uhakika na kuwaomba wajumbe hawa wadhihirishe kura zao kwamba yale mapokezi hayakuwa ni hisia tu, wana uhakika wa kukutuma na utasimamia hii kazi ambayo tunaenda kupatia leo? Asante sana.
I hope umeelewa hii swali.
Nimelielewa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Okay, tafadhali.
Waheshimiwa viongozi, hili swali ni zuri sana. Ninyi wote mnanifahamu. Mnafahamu historia yangu kwenye chama hiki na nje ya chama. Mnafahamu msimamo wangu. Mmeniona na kunisikia nikiwa mzima wa afya na nikiwa mahututi hospitalini. Mmeniona nikitetea chama katika mahakama na viongozi wake. Mmeniona nikirudi nchini licha ya vitisho vya kukamatwa, licha ya vitisho vya kushambuliwa tena. Nachotaka kusema, waheshimiwa viongozi, ni kwamba mimi sio yule atakayesema tumwachie Mungu. Waheshimiwa viongozi, tunataka uchaguzi huru wa haki na unaoeleweka. Bila uchaguzi huru na wa haki, mimi sitageuza shavu la pili niumizwe mara mbili. Ya Mungu tutaenda kutoa hesabu tutakapofika huko. Kwa ni kutoeni wasiwasi. Uchaguzi huu hautakuwa rahisi. Anayesema tutashinda tu anawadanganya. Uchaguzi huu utakuwa mgumu, unahitaji watu ambao ni tried and tested. I am tried and tested. Swali jingine.
Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba nizingatie jinsia, naomba nimpe pale kiongozi pale, naomba nizingatie jinsia, naomba usimame. Haya, asante.
Waheshimiwa makamanda Peoples, kwa majina naitwa Grace Mtote, katibu jimbo la Tanga mjini. Mheshimiwa mgombea, sisi ni makatibu kutoka katika chama chetu, tunajua hali halisi ya wagombea wetu, haswa jimboni wabunge na waheshimiwa madiwani kwenye kata. Je, kama mgombea tukikupa leo ridhaa ya kupeperusha bendera ya Tanzania, je, unatuhakikishiaje sisi utawasaidiaje kifedha na kikampeni wagombea wa ubunge na madiwani kwenye kata zetu?
Asante sana.
Order please.
Asante sana. Ili swali vile vile ni zuri sana. Nikisema kwamba nitawajaza mapesa mifukoni, mnajua nitakuwa nawadanganya. Kweli si kweli? Miaka 5 iliyopita tulipata mgombea tuliyeambiwa anakuja na mabilioni. Tuliona? Tuliona? Sasa basi, nikisema nitakuja na mabilioni, kama ya Lowassa hayakuonekana, ya Tundu Lissu yataonekana? Ni hivyo waheshimiwa. Mwaka 2005 chama kilitafuta rasilimali tukaingia kwenye uchaguzi. 2010 chama kilitafuta rasilimali tukaingia kwenye uchaguzi. 2015 ilikuwa hivyo hivyo. Hatujawahi kufanya uchaguzi, kushiriki uchaguzi wa rais au wa bunge kwa pesa za kuletewa na mfadhili mmoja. Mwaka huu hautakuwa tofauti. Nirudie tena Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi, anayesema atawapeni mapesa kutoka mifukoni mwake ili mkagombee ubunge, jiulizeni ya Edward Lowassa yaliishia wapi?
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Naomba hapa mbele hapa.
Wajumbe wanaoruhusiwa kuuliza maswali wamechaguliwa.
Asante.
Waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa kamati kuu, mmeshakutana na mgombea kamati kuu. Leo tuachie baraza kuu. Karibu mheshimiwa.
Asante, asante, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naitwa Muya Hambile, mwenyekiti wilaya ya Kongwa Chadema, mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mzee wetu Tundu Lissu tunakubali sana na tunaamini yote unayozungumza ndivyo yatakavyofanyika. Swali langu liko hivi. Kule ninakotoka kuna shida na mimi nina shida hiyo hiyo. Vikesi hivi ambavyo viko huko, wanasema wao wakimpitisha Lissu tu basi vikesi vile tunaona kumtoa, hafu wanakuwa hawana mgombea. Hebu tuimanishe hapo, itakuwa kwaje kwa vineno vya namna hiyo?
Swali la mwisho Mheshimiwa Lissu.
Wanawajazeni hofu tu, hafungwi mtu hapa. Sikilizeni waheshimiwa, nina kesi 6 Kisutu na zote ni za uchochezi. Mnafahamu maneno yangu. Sasa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania nazo zifahamu mie, kesi ya uchochezi hata ukifungwa nayo haikufutii sifa ya kuchaguliwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Hiyo ni kwamba umefungwa. Sasa huko hatutafika. Huko kwa sababu ili wanifunge sinabidi wanishinde kesi. Itakuwa rahisi.
Waulizeni mapolisi joto ya jiwe wanayoipata wakiingia kwenye 18 zangu. Msijazwe hofu. Mnanielewa waheshimiwa viongozi? Kuna vijineno neno vya kuwakatisheni tamaa. Hakuna hoja ya kikatiba wala ya kisheria yoyote ambayo inaweza kuninyang'anya sifa za kugombea urais wa nchi hii mwaka huu. Hakuna. Na mimi sio mjuzi tu wa hivi hivi wa sheria, najua jua kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wana la nne vile vile niko sawa sawa.
Waheshimiwa wajumbe, maswali matatu kwa Mheshimiwa mgombea yamekwisha. Mheshimiwa mgombea, sasa una dakika moja ya ku wind up presentation yako na maombi yako. Karibu.
Asante sana waheshimiwa wajumbe. Naomba nawaombeni sana waheshimiwa viongozi. Nawaombeni mnipe imani na dhamana ya kupeperusha bendera yetu katika uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba mwaka huu kama mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano. Naombeni mpeleke ujumbe kwa kura zenu kwamba mwaka huu hatutakubali kuonewa. Sasa basi, nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.
Peoples.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.